Mtazamaji, ukiangalia hapa, yani hapa nimetembea, nimezuru katika mtaa wa Ruai. Ukiangalia huyo mama anaishi katikati ya maji. Huyo mama anaishi katikati ya maji kabisa. Hapa si kwa mto, hapa ni anga kavu, lakini maji imejaa kabisa. Yani mama anaishi kwa maji, nyumba kubwa hapa. Hebu tazama rafiki yangu, nang'ang'ana, acha niende hivi nione. Acha niangalie. Mpiga picha hapa, nang'ang'ana kabisa vile nitafikia huyo mama na nione vipi maisha yake namna gani pamoja na watoto. Manake ana watoto, ana familia. Labda atatufahamisha vipi kama ana mzee. Mtazamaji, mimi hapa niko chini ya Geoffrey Mosiria, Chief of Staff Environment, na kisha kwamba tunazingatia mazingira. Lakini ukiangalia mazingira ya mama kweli, mtazamaji, ni mbovu kweli. Mazingira ya mama ni mbovu kabisa. Ni kabisa, ni mbovu kabisa. Tukiendelea hivi mtazamaji, mama ndiye anahangaika. Mama nakuja hapo sawa? Mtazamaji, ukiangalia hivi na nyita nyita kwenye nje za vidole. Unaona mama anaishi hapa, watoto wanaishi hapa, ana familia. Hatujui vipi anaendaje, watoto wanaendaje shule, na mama anajikimu vipi kimaisha, analala vipi. Utazidi kujua mengi zaidi. Tuendelee, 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 tuone vipi mazingira ya mama iko namna gani.
Naingia ndani.
Na ukichunga mtazamaji, hata nitaanguka hapa. Wa! Je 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 je. Wa! Na mtazamaji, yani hapa tuko Ruai, hapa tuko Ruai mtazamaji. Twende zetu, twende zetu. Noma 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 hatari. Na hapo usipochunga unaweza anguka chini, unaweza anguka ndani kabisa. Mama anaishi katika mazingira mbovu kabisa. Mama, njoo njoo kidogo niambie, unaweza pita hapa? Utasingi ndani? Wow. Wacha tuende hivi nione vile mama na huwa anafanya shughuli yake katikati ya maji. Labda mbunge hapa nani? Mbunge hapa nani? Mbunge hapa nani? Mama Karauri ama huyu mbunge ni Karauri sio? Karauri amai kuja hapa. Mbunge wote amai kuja hapa. MC amai kuja hapa. MC akifika kwa barabara anaitwa nani? Karis. Na Karauri mbunge hapa hajaifika. Okay. Kwa hivyo hii habari inamfikia gavana wetu wa nguvu Sakaja na Geoffrey Mosiria, Chief of Staff Environment. Niko hapa Ruai na mama anaishi katikati ya maji. Hayuko kwa mto, haishi kwa mto. Mama ana boma lake, ana shamba lake, lakini maji imempata. Maanake kisa na mkasa kuna masewage. Sewer line ambayo imechimbwa lakini hajamaliza. Sewer line zimechimbwa chimbwa pale hazijamaliza, alafu watu wamedirect sewer line zao kwa hiyo sewage. Kwa hivyo pale bado kuna uchafu wa kinyesi, kuna uchafu wa kinyesi. Ukiangalia pale yani mazingira ni mbovu kabisa. Mtazamaji, twende hivi. Wacha tung'ang'ane kabisa. Mama mama we, acha tupande ng'ang'ane kabisa. Piga picha njoo, usiogope, usiogope, mpiga picha hapo. Niko na mpiga picha wangu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Alex. Ni kijana mmoja sharobaro ambaye anafanya kazi kwa bidii kabisa. Mpiga picha njoo. Piga picha njoo. Hapa ni hatari. Acha niingie hapa ndani nione itakuwaje. Mama anaishi katika mazingira mabovu kabisa yani. Mama anaishi katika mazingira mabovu kabisa. Acha tuone huyu mama shughuli zake za kawaida zinaendaje. Njoo njoo mpiga picha, njoo mpiga picha. Aha. Hapo ni kwako mami? Sasa mama, njoo hivi, njoo hivi pole pole. Nataka nijue mengi zaidi kukuhusu. Njoo mama. Nataka nijue mengi kukuhusu. Hapo ndio kwako? Mlango yako sio? Kuja mami, unaweza kuja hadi hapa ama unaweza pitia wapi? Jikaze tu pole pole. Mtazamaji, tazama, huyu ni mama ambaye anatembea pole pole. Anajikaza kabisa. Mazingira yake mbovu kabisa, anaishi kwa maji. Anaishi kwa maji. Anaishi kwa maji mtazamaji. Mama anaishi kwa maji mtazamaji. Mama anang'ang'ana kabisa. Na ni mama ambaye ukimwangalia na afya. Lakini afya yake vipi? Kuja pole pole mama, usiogope. Kuja, mama anaishi katikati ya maji. Utafika mami? Wow, pole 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 pole. Pole pole. Pole pole mami.
Pole tu.
Kuja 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 mama. Hebu kuja, simama tu hapo, simama tu hapo, simama tu hapo. Haya.
Shika hii mic, shika hii moja vizuri, shika hapo. Haya, na ushike hii pia. Haya, finyilia mic vizuri. Haya. Tuambie mama, unaitwa nani?
Naitwa Judith Akinyi Onyango.
Unaitwa Judith Akinyi Onyango. Labda hii maneno imekufanyikia kwa muda gani ama kwa kuishi kwa maji imekuchukulia kwa muda gani hapo?
Mrefu but toka 2024 imekuwa worse.
Imekuwa sana.
Inapitia kwa mlango, kwa dirisha, huku kwote tunastuka tu maji inatupata.
Sababu ni gani mami, mbona maji yanakuja hapa hivi?
Maji I think venye watu wamejenga kutoka huko juu, Utawala, huko airport.
Ndio.
Sasa kila mtu si anatafuta venye ana direct maji yake itoke.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa maji yote huletwa huko.
Wamedirect hapa.
Kama hii ni ya mvua ya last Sunday.
Ndio, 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 ndio.
Venye tu iliingia imepungua tu mpaka hapo sasa. So ilikuwa inatufika kwa mabega, inateremka tu pole pole mpaka hapo sasa unaona.
Okay. Kwa hivyo hapo
Alafu na huku pia mumeona venye imefungwa pale hivyo, kuna mahali maji inapita.
imefungwa fungwa. Ndio.
Amefunga. Pale yule mzee amejenga nyumba ya kifahari pale mmeiona.
Ndio.
Ameweka geti yake kwa njia ya maji. So maji inafika pale kwa barabara inarudi tena. Sasa sisi inatupata
Kwa hivyo imekuwa affect sana.
sana.
Uko na familia?
Niko na familia.
Unaishi na watoto hapo?
Naishi na watoto. Mzee aliaga 2019.
Mzee aliaga 2019.
So niko tu na watoto. 2019.
Kwa hivyo unaishi na watoto hapo. Labda ukitoka hapa hivi, labda mazingira yako vipi? Labda umewacha watoto kwa nyumba. Hauna wasiwasi ukiwacha kwenda kutafuta lishe?
Sitoki. Sasa nikitoka si anaweza ingia.
Anaweza ingia kwa maji. Wow.
Mimi nimekaa tu hapo.
Hey. Kwa hivyo ungependa serikali kusaidiaje ama government wa nguvu Sakaja atakusaidiaje ama ungependa government kusaidiaje?
Ningependa tu kama wanaweza ni hapa okay, kuna venye watu wananiambia ni inue nyumba juu, mara ni mwage cotton na nini adco, na sina hiyo pesa ya kumwaga adco ama ya kuinua hiyo nyumba.
Ndio. Ndio. Hauna hiyo uwezo. Ndio, ndio, ndio.
Sasa kama government inaweza mwaga adco na inijengee nyumba mzuri, mimi nitashukuru sana.
Lakini pia naona kuna effect kubwa sana kupandwa sewage ama sewer line, naona wamedirect huko.
Hizo sewer line zimewekwa hapo, hata kuna moja hapo kwa gate, na zote mvua ikinyesha zinalipuka.
Ndio. Zinalipuka.
Hii maji yote unaona ni sewage, si maji safi, ni sewage.
Ndio. Hii ni maji chafu kabisa.
Ilikuwa black, hata saa hii venye unaiona inaendelea kuwa safi tu, lakini ilikuwa nyeusi kabisa.
Ndio naona hapa kuna ni uchafu chafu sana kabisa.
Ni sewage tu
Kwa hivyo unaishi juu ya sewage yani.
kabisa.
Mama, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo akusaidie sana.
Nikumbuke
Kukumbuke. Kwa hivyo hii ujumbe inamfikia Geoffrey Mosiria, Chief of Staff Environment, ambapo kwamba unaishi katika mazingira mbovu sana.
sana.
Na itamfikia gavana wa nguvu Sakaja na pia wabunge wote watashuhudia. Sawa?
Sawa.
Mimi mtazamaji wananiita ba mkubwa nikiwa katika mtaa huu wa Ruai. Hapa ni mtaa gani mama, inaitwaje hapo?
Ningetuomba.
Gitwamba. Hapa nikiwa Ruai Gitwamba, mama huyu ni majanga tu ambayo anapitia, anaishi katika mazingira mbovu, mvua mingi, anaishi juu ya sewage, kinyesi yako ndani ya siwe kinyesi. Bana inakuwa ni moto kwa bila shaka mtazamaji. Kama gavana wetu wa nguvu Sakaja, nakupenda kabisa, chukua jukumu ya kuweza kusaidia mama huyu. Geoffrey Mosiria, Chief of Staff Environment, nakupenda kabisa, nikiwa chini yako bana, mimi kama chawa yako, saidia huyu mama pamoja na viongozi wetu hapa Kenya. Wananiita ba mkubwa, sauti ya wanyonge, ukipenda muite me me